E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo nitakwenda kuonyesha namna gani unaweza kushinda mkeka kila siku kwa kutumia application ya Sofascore. Na kabla sijaanza video, naomba u like, subscribe, comment down below ni video gani ungependa nifanye next. Na tuanze video. So kitu cha kwanza utaenda kudownload hii application ya Sofascore ambayo ina muonekano kama huu. Hii ndio application ya Sofascore, ina muonekano kama huu, na tutakwenda kuifungua. Oh, sorry. Tutakwenda kuifungua Sofascore and then ukifungua application ndio ina muonekano kama huu. Na muonekano kama huu, kuna timu za leo. Naam, so utaenda upande wa kushoto juu, then utaenda kwenye option inaitwa, kuna option nyingi nyingi hapo utaziona, lakini wewe utaenda kwenye option inaitwa dropping odds. So utaenda dropping odds, utakuta na kwenye dropping odds kuna option nyingi. Kuna wewe option ya dropping odds yenyewe, kuna trending kama unaweza kuona, kuna trending, kuna trending, kuna sasa wewe kuna option nyingi, lakini utaenda kwenye hii top head to head. Ukienda kwenye hiyo option ya top head to head utakutana na timu zote ambazo zinacheza kwa siku hiyo hapo. Sasa kwenye hii ukitaka kujua timu gani inaenda kushinda, mara nyingi wanakuwekea timu inakuonyesha timu zilizoshinda, timu zilizo na mechi ngapi imedraw, mechi ngapi imeshinda, mechi ngapi imeshindwa. Na kwenye hii mechi ya kwanza kama unaweza kuona mechi imeshinda mara 8, haijawahi kudraw wala haijawahi kufungwa. So kwenye timu kama hii unaweza kaamua kuweka direct ishinde moja kwa moja, au unaweza kuweka draw no bet ili kufanya mkeka wako uwe safe zaidi, ili kama ikidraw wewe unakuwa umeshinda mkeka kama kawaida. Na hii ya pili yake pia kama unaweza kuona, hii nayo ndio hivyo hivyo, imeshinda mara 7, haijawahi kudraw na haijawahi kushindwa. So kwenye mkeka kama huu hapa sasa, wewe unakuwa unaweka tu ugenini ishinde, au unaweza ukaweka draw no bet, inamaanisha kama timu ita draw utarudishiwa hela yako. Ndio napenda kuwashauri sana muweze kutumia draw no bet, maana mara nyingi hiyo ndio waga inatoa, maana kuna timu saa nyingine huwa zina draw, huwezi kujua, na mchezo wa mpira siku zote huwa hautabiriki. Naam, so kama unavyoweza kuona hapa kuna nini nyingi sana, mechi nyingi sana. So unaweza ukachagua tu hapa mchezo wote unaotaka, kama unataka kubeti kwenye basket, kama unataka kubeti kwenye tennis, kama unataka kubeti kwenye ice hockey, kama unataka kubeti kwenye volleyball, ni wewe tu mwenyewe. Yeah, sasa mimi napenda kubeti kwenye football, na kwenye football ndo kama hivyo mechi unavyoziona, ziko nyingi. So napenda kuonyesha tena kwenye mechi aina nyingine. Kwenye mechi kama hii hapa, unaona kwenye mechi kama hii, na ukishaona mechi kama hiyo usikimbilie kubetia. Kwanza ifungue, then uende kwenye chart yake uangalie iko vipi. Kwa mfano kama hii hapa, unaweza kuona chart inasema kwamba imeshinda mara 6, imedraw mara 2, lakini kwa sasa kwenye huu msimu inaonekana kama haiko vizuri. Unaona bwana, kwenye msimu inaonekana kama haiko vizuri. Kama unavyoweza kuona kwenye chart, hiyo timu ambayo imeshinda iko chini kwenye chart, hiyo timu ambayo imeshindwa kila saa ipo juu kwenye chart. Kwa hiyo ukiona mechi kama hii, achana nayo, usibetie kabisa, achana nayo kabisa. Utaenda utatafuta tena mechi nyingine, utaangalia mfano mechi kama hii hapa imeshinda mara 18, imedraw mara 2 na haijawahi kushindwa. So kwenye mechi kama hii utafungua, utaenda kwenye table yake utaangalia, na kama unavyoweza kuona hii timu ambayo imeshinda mara 18, na hii pia nayo naona kama ndio iko vile vile. Kwa hiyo hii nayo pia utaachana nayo, hautabetia. Unaona Rosengard wanaonekana kama nayo ameshinda. Kwa hiyo cha kufanya ni unaangalia kwenye table. Ukishaenda kwenye table, ukishaangalia Utaenda tu kwenye table utaangalia, ukiona timu ambayo imepewa odds ndogo na ndio imeshinda mara nyingi iko juu ya kwenye chati, hiyo timu ndio ibetie, la sivyo mkeka wako utachanika. Unaona? Kwa hiyo naam, yes, so ndo kama hivyo, hizo ndo principle muhimu rahisi. Yaani cha kwanza utaingia hapo, utaangalia timu, utaona timu gani imeshinda mara nyingi, then uta click hiyo timu. Ukisha click utaenda kwenye table, utaangalia, je, hiyo timu ambayo imepewa odds ndogo ipo juu kwenye table? Unaona? Kama unavyoweza kuona hapa, hiyo timu iko juu kwenye table. Kama iko juu kwenye table, utaangalia odds zilizopewa ni 1.3. Kama imepewa 1.3, ukiweka draw no bet utapata itachezea kwenye 1.11, ambayo ukiweka 100,000 utapata 10,000, ukiweka 1,000,000 utapata 100,000. So huu mfumo wa kubeti ni mfumo ambao ni mzuri sana na unakuprevent wewe kulose kila siku. Ukifanya hivi na ukitumia hii application utanishukuru na utaona tu mkeka yako wewe kila siku ni win, ni win, hamna lose hata moja. So kama umependa video, like the video, comment chini na I will see you in the next one. Subscribe, subscribe. Kuna mambo mazuri sana yanakuja mbeleni. So subscribe, like the video na tutakutana kwenye video nyingine.